Bana, wakati huu tunaenda kuzungumza na Kizinga Junior, captain wa mashabiki wa Yanga. Tumemshuhudia timu yake ikiibuka na ushindi wa bao 3-1 dhidi ya TP Mazembe Benjamin Mkapa. Bana Kizinga, mambo shwari, tuko vizuri, mambo yanaenda.
Bana poa, mambo vipi? Ya, tuko fresh. Mambo yako safi, tunamshukuru Mungu tuko safi.
Gusa
Achia twende kwao.
imeanza kufanya kazi na kulipa sasa hivi.
Ya, imefanya kazi na inalipa. Na mimi niseme kwanza tulianza na Mazembe kule kwao. Gusa achia ilianzia pale. Ilifanya kazi vizuri sana. Tumegeuka kwenye michuano ya ligi imeonekana. Tumekwenda kwenye mchezo wetu na Mazembe na tulitoa taarifa na tukaahidi kwamba itakuwa ni mechi ya kufa na kupona kwa lengo la kuelekea kutafuta robo fainali na kuwaonyesha watu kwamba Dar es Salaam Young Africans sio timu ambayo ilikuwa inatakiwa, sio timu ambayo haikutakiwa kuwa kwenye robo, yani kwenye zile timu bora za CAF ambazo ziko kwenye klabu bingwa. Dar es Salaam Young Africans ilitakiwa kuwepo pale. Lakini kutokana na mambo madogo yaliingilia kati, tuliona ni kiasi gani tulivyoruzi kidogo. Lakini sasa hivi confidence ipo ya kutosha, wachezaji wana fitness safi. Mimi nakwambia tunakwenda robo tena kwa kishindo sana.
Kundi linaonekana kuwa gumu kwa upande wenu. Unaamini mnazichangaje zile hesabu? Al Hilal yuko pale anaonekana kuwa na uhakika, lakini MC Alger na Mazembe kila mmoja ana nafasi ya kufuzu sambamba na Yanga.
Yaani kweli kundi linaonekana lipo gumu, bado hatujanani sana. Mtu pekee ambaye amejihakikishia kuqualify ni El Hilal ya Mdumang. Tayari yule kasha qualify, alishakwenda kwenye mazingira yake mazuri. Tumebaki ni sisi tunatafuta timu moja, na timu moja hiyo ni Dar es Salaam Young Africans. Kwa nini? Tuko kwenye mipango mikakati mikubwa mno kuhakikisha kwamba waliosalia mbele yetu ikiwemo ni Bwana Ibenge lazima tumpige. Anayefuata tena mwingine Msiaja. Huyu akija hapa nyumbani tutakwenda kudili naye kama tulivyodili na CR Belouizdad. Ile ilikuwa ni mechi, unakumbuka Yanga tunacheza na CR Belouizdad. Ilikuwa ni mechi ya hukumu ya magoli. Kwa kuwa tulikuwa nyumbani, maandalizi yalikuwa makubwa, tuliweza kushinda tukaingia hatua ya robo finali. Na hii pia itatupeleka kama ilivyokuwa kipindi kile.
Sawa, mnaweza kwenda robo finali lakini kwa ugumu kama ambavyo mlienda msimu uliopita, kwa sababu kuna nyakati pia msimu uliopita hesabu kama zilikuwa zinagoma hivi, mechi ya Belouizdad ikaamua, na hata raundi hii mara mwisho mnaenda kumaliza na Mwarabu tena Benjamin.
Hii itakuwa kama vile tu, itakuwa kama CR Belouizdad kwa sababu ya mazingira, kwa sababu sisi tunakwenda kucheza na Al Hilal. Tunakwenda kucheza na Al Hilal, tunakwenda kupambana kwa kiasi kikubwa. Tunaenda kucheza na mtu ambaye tayari amesha qualify. Ni nafasi yetu, tunaenda kucheza na mtu ambaye hana pressure. Sisi ndo tutatakiwa kwenda kupambana kwa namna yoyote, yeye hana cha kupoteza. Tukishinda mchezo huo, tunabaki na mechi moja ya hatima ya mwisho. Wakati huo kumbuka, yeye Mwarabu huyu ana mchezo na TP Mazembe. Kwa hiyo na yeye atafanya namna yoyote ili aweze kushinda. Na kwa sababu naamini mchezo wa yeye na Mazembe anacheza nyumbani kwake. Alafu baada ya hapo anatoka kwa ajili ya kutufuata sisi Dar es Salaam. Akija hapa ndo tunakuja kumalizana naye. Itakuwa ni fainali, itakuwa ni balaa kwa sababu yeye mwenyewe atakuwa anataka nafasi apate ushindi ili aweze kuqualify. Lakini pia sisi wenyewe tutakuwa tunautaka ule mchezo. Kwa hiyo atakuja kwenye shimo moja kubwa mno. Atakuja kwenye wakati ambapo sisi tunamwambia tu kwamba bwana, angalia wenzako walivyokuja wale CR Belouizdad, tuliwafanya nini? Kilichowakuta wale ndio kitakachowakuta hawa.
Sasa wakati mnapiga hizo hesabu tayari fununu sokoni kama kawaida kwa Starboy Clement Mzize. Nasikia dau zinatajwa sana kutoka nje huko. Watu wanataka kumnoa pale Jangwani. Mko tayari au mkimpoteza Mzize mnaona timu inaweza kutembea?
Taarifa zipo nyingi. Mimi niseme kitu kimoja. Mchezaji siku zote yupo kwa ajili ya manufaa ya klabu, manufaa ya kwake, pia hata kuuzwa, kwa sababu hakuna mchezaji ambaye hauzwi. Wachezaji wote duniani tunaona, wapo wachezaji wa kina Ronaldo waliweza kutoka Man U, timu ambayo wana Man U tuliumia, kwa nini anaondoka? Lakini ndio ishafikia biashara, lazima aondoke. Messi tangu anazaliwa yuko pale Barcelona mpaka imefikia hatua akaamua kutoka sasa kwenda kutafuta maisha mengine. Kwa hata yeye itakapofika wakati basi kama uongozi utaona kuna kila sababu ya kumuuza baada ya kuwa watu wamefika bei, basi itakuwa itapendeza, kwa sababu unapomuuza mchezaji utapata replace yake, utaingia sokoni. Ukimuuza B3 unaweza ukapata hata wengine wachezaji wawili kutokana na pesa ile. Hata ukipata wachezaji wa B1 sio mbaya, kwa sababu tayari una B2 faida. Yes.
Sawa, tumebaki na timu mbili kwenye hii michuano ya kimataifa. Simba wamejipambanua, wameonyesha uwezo ambao wanao, wameshafikisha alama 9. Ni alama nyingi sana kimakundi. Hesabu zako zinabaki kuhesabu sare 2 3, unaenda kwenye hatua inayofuata. Bado wana michezo Miwili. Unawapa nafasi kiasi gani Simba kwenda kwenye hatua inayofuata, lakini pia kwenda kuvunja ile rekodi yenu ya kucheza fainali?
Kwanza bado wana kibarua kikubwa. Niwaambie tu wasione kwamba tayari wameshamaliza. Bado wana kibarua kikubwa kwa sababu wanakwenda Angola kwenda kucheza na Bravo. Baada ya hapo, kwa sababu nako ni ugenini pia vile vile, utakapotoka hapo ndo uje umalizie nyumbani. Tumeona mechi ya nyumbani iliyopita walipata ushindi wa taabu dakika za jioni sana, ushindi uliofanya kuleta athari katika miundombinu ya taifa na hata kwa wale Waarabu pia walikwenda kupata adhabu. Mpaka sasa hivi tumeona mechi imechezwa jana bila mashabiki. Wasijiamini sana kwa sababu bado, kwa sababu ukiangalia hata mitaani wanatuambia kwamba wao tayari tayari, lakini ukiangalia hesabu zilivyokaa bado, kwa sababu aliachia kwenye mbio pale ni Bravo, kwa sababu Bravo kapoteza, ina maana tayari Simba na wale wa Constantine tayari pale wapo wana 9 kila mtu, umeelewa, wanalingana. Lakini huyu Bravo amebaki kwenye 6. Simba anakwenda kucheza na Bravo, akipoteza anabaki, ina maana inakuwa imerudi pale pale kwenye 9, si ndio? Wote wanakuwa wana 9-9. Kwa hiyo bado kama wana 9-9, hukumu ya atakayekwenda robo itapatikana mechi ya mwisho. Kwa hiyo bado wasijiamini kwamba tayari, bado wana mechi ambazo zitakuwa ni ngumu, mechi yao ya mwisho wanakuja kumaliza. Kwa hiyo unaweza ukaona namna walivyokaa, wasipokwenda kushinda mechi ya Bravo, basi ina maana kutakuwa kuna ugumu, mechi yao ya mwisho itakuwa kama mechi yetu sisi. Kama tutapata matokeo kwa Ibenge, basi mechi ya mwisho itakuwa kwetu kama fainali. Endapo MC Aja atakuwa ame lose kwa nani mchezo mmoja. Yes.
Ni wakati sahihi wa kumwamini Ramovic au bado tumpe muda? Kuna vitu bado wananchi mnaona hamjavifikia kwenye kiwango ambacho nyinyi mnavitaka.
Kwanza mimi nina imani naye sana. Bonge moja la kocha ambaye tumepata. Na licha ya kuwa tuna imani na yeye, mimi ni muumini wa kuwa na imani na viongozi niliokuwa nao. Kuwa na viongozi kama Engineer Hersi, wakina Arafati na wengine wote ambao wako kwenye jopo lile pale la kujenga Dar es Salaam Young Africans. Ni imani kubwa sana, wale hawawezi kutuletea mtu wa hovyo. Yaani engineer akae chini na watu wake afu watuletee mtu wa hovyo. Yaani huyu aliyemleta ni bora zaidi kwangu mimi ninavyoona mimi, na kuelekea atakuwa bora kuliko wote. Kwa nini awe bora kuliko wote? Mimi huwa naamini katika kocha ambaye anawatumia wote wachezaji. Kwamba wewe kapambane, mimi sina star. Fanya unavyoweza wewe uwanjani, jitume, kujituma kwako wewe ndo namba yako. Kibwana Shomari alikuwa wapi? Kibwana Shomari alikuwa anakaa benchi mwanzo mwisho. Ni mchezaji ambaye Gamondi alikuwa hampi nafasi. Lakini General Machine amekuja, ameona kuna kila sababu ya kumpa kila mchezaji nafasi. Tunamuona Shwaboy amekuwa anacheza, tunamuona Faridi Musa anapata nafasi anacheza. Wachezaji wote. Umeona Musonda ametoka likizo kidogo, amekuja naye amepata nafasi. Kwa kwangu mimi ni kocha bora, ni kocha mzuri, na ukija kuangalia hata katika michezo ya hapa nyumbani, unaweza kumuona amecheza michezo takriban mingapi? Mitano, eh? Amepata magoli mengi sana, takriban 18. Huyo ni kocha bora na anatakiwa kupata tuzo yake ya mwezi. Wampe kabisa, ni kocha bora kabisa huyu. Wapo watu makocha ambao wamecheza mechi nyingi lakini idadi ya magoli yao hawana. Kwangu mimi ukiniambia Fadlu na German Machine, nakwambia naondoka na German Machine. Kwa sababu ni kocha ambaye ndani ya michezo mitano magoli 18. Watu wamecheza takriban michezo 10, goli ni moja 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 moja, wanahesabu tu mpaka wamechoka moja moja. Wewe uone kama kuna moja moja zilikuwa nyingi ambazo mpaka wana mashabiki wao wenyewe wamekaa kwenye kiti mpaka wanageuza mikao. Wakina Mandala anageuka akae hivi, akae hivi. Magoli bado hayajapatikana mpaka dakika za mwisho. Zimeongezwa za mwisho zile mbili za mwisho, watu wanapata goli. Wanatoka hapo roho zilikuwa zishakuwa mkononi. Huku wakiangalia anayetufuata hapa Dar es Salaam Young Africans huyo hapo tena anakuja na spidi ya magoli mengi. Kwangu mimi namuona ni kocha bora sana na atatufaa. Ya, kikubwa tu asiingie kwenye tamaa. Kwa sababu jiji la Dar es Salaam ni jiji ambalo kila mgeni anayekuja hapa kwanza anakuta utulivu wa hali ya juu, mambo mazuri. Kwa hiyo akilewa sifa, akiingia kwenye mifumo ya watu wa humu ndani, akaachana na mifumo ya klabu, ameumia. Yeah. Eh bana, asante sana. Haya.